Sasa Mage, yaani hicho sio cha muhimu kwamba nani aliyeniambia unaumwa. Cha muhimu tu ulikuwa hospitali na umerudi salama, si ndio Mage?
Angela, najua umekuja hapa kujua tu kwamba mimba yangu imeharibika au nimekufa. Mimba yangu haijaharibika na mimi niko salama na unaniona kama hivi.
Yaani Mage bwana, sasa kwani masuala ya mimba kuharibika au kutokuharibika, kwani itakuwa ndo wewe wa kwanza mimba kutoka? Yaani jamani Mage unanifurahisha kweli. Eh? Jitulize bwana, mi nimekuja kukuangalia tu, na hizo mambo za kusema si kuharibika si kufanyaje, mimi hata sikuwazii hivyo. Ninakuwazia mambo mazuri na ninakuombea kabisa ujifungue salama.
Na kwa taarifa yako tu, Mungu hakuruhusu ujauzito uingie kwangu ili uharibike. Mungu aliruhusu ujauzito uingie kwangu ili nizae, na nitazaa na mtoto wangu atakuwa na utamuona. Nitazaa salama salmini. Upo? Hasa wewe niandalie baby show na vingine utakavyoona vinafaa. Wifi yangu, nimekuita hapa, kuna kitu nataka unishauri.
Kitu gani wifi yangu?
Yaani wifi, tokea nimeshika ujauzito napitia changamoto sana, naumwa kila siku, naota ndoto mbaya. Yaani napitia changamoto mpaka nawaza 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 tena, naota ndoto za ajabu, namuota Mashaja. Yaani naota nakuja kutoa mwanangu. Alafu kingine, juzi hapa nimedondoka ghafla tu, tumbo limeanza kuuma kwa maumivu makali. Yaani nahisi kuchanganyikiwa kabisa.
Pole sana wifi yangu, lakini nikwambie kitu wifi, huu wakati ulionao ni wakati wa vita na ni wakati wa kusimama na Mungu, kwa sababu wakati huu ni wakati ambao kila mtu anayekuchukia wewe atafanya mbinu yoyote ili wewe uumie. Lakini nikwambie kitu hivi, Mungu yuko pamoja na wewe.
Vai, mimi sina tabia ya kumshirikisha mtu vitu vyangu, lakini ukiona mpaka nimekushirikisha ujue hali ni mbaya sana.
Wifi, si unajua nakupenda, lakini usiwe na wasiwasi.
Najua.
Alafu hivi nilikuwa natamani tuombe, kwa sababu mimi ninachokiamini, mimi naamini Mungu yupo na yuko kazini na halali kwa sababu yetu.
Sawa.
Utaniruhusu niombe kwa imani yangu?
Omba tu, Mungu wetu ni mmoja.
Tuombe. Mungu mtakatifu, ketie mahali pako pa juu, ninakuomba, ninakuhitaji mahali hapa. Karibu kaonekane, ukajidhihirishe. Mungu onaye sirini, Mungu onaye aliyojificha, nakuhitaji ukajidhihirishe juu ya mama huyu. Bwana Yesu, nakuhitaji ukashuke mahali hapa. Tazama huyu mama yuko kwenye wakati mgumu. Ninakuhitaji wewe ukajidhihirishe juu ya mwanamke huyu. Mungu wangu, ninakuita mahali hapa ukaonekane sasa. Tazama huyu mwanamke anahangaika, umempa hiki kiumbe wakati ambao peke yake hawezi, bila wewe yeye hawezi. Ninakuhitaji wewe ukaonekane, ukashuke. Ninakemea kila nguvu za giza, ninakemea kila roho zinazojificha juu ya tumbo hili, ninakemea kila mapepo, ninakemea kila roho za kutumwa, ninakemea kila njia yoyote waliotumia maadui zake, ninakemea katika jina la Yesu. Bwana Yesu, kajidhihirishe juu ya mwanamke huyu, akajifungue salama, ukasaidia kiumbe hiki e Bwana, na kuhitaji ukaonekane juu ya mtoto huyu. Mungu wangu, mwanamke huyu akajifungue salama. Mungu kaonekane, kwa sababu wewe unaweza. Nalitia jina lako Mungu, ketie mahali patakatifu. Amen.
Amen.
Sasa Baraka, nimekuita huku nyuma ndugu yangu, nina kajambo. Unajua bwana, kuna vitu vingine bwana, sio mpaka yatokee matatizo ndo tushirikishane. Naomba tushirikishane mapema. Unajua Baraka, nimetafakari, nimetafakuri kwa akili zangu timamu, sawa, na nimetafakari kwa kina sana.
Kuna kitu mimi nilikosea, sikuwa sawa.
Kivipi?
Nachomaanisha Baraka, mimi Mponji nilimkosea sana Mama Shadia. Anacheka. Baraka, nilimkosea sana yule mwanamke. Nilimkosea sana kwa sababu Baraka, Ajila au Mama Shadia yule ndo mwanamke ambaye mimi ananipenda kwa dhati na mimi ndo nampenda kwa dhati. Nampenda sana Mama Shadia. Sana sana. Ufikirie Baraka, mimi ninaoa lakini Mama Shadia kunionyesha upendo, akaenda akakopa hadi hela kuja kunitunza. Yaani ili mradi, yani yuko tayari mimi nifurahi, yeye aumie. Kuna mwanamke wa namna hiyo?
Hasa umemwomba msamaha wa aina gani? Yaani muwe marafiki au muombe msamaha muwe tena mke na mume?
Baraka, nimemwomba Mama Shadia msamaha, nataka nimuoe.
Mponji, hilo swala sikubaliani na wewe. Mage ni mjamzito sasa hivi Mponji. Unataka tena kumuingizia matatizo. Kumbuka mtoto wa watu naye na baba yake na mama yake yule. Mponji, kuwa na akili. Uliruhusu nyoka kaingia ndani akaharibu mambo yako yote. Na sasa hivi tena unataka kumruhusu tena wewe aje kuharibu. Mponji, nishachoka, nishachoka, nishachoka.
Nipo serious Baraka. Na hapa mimi sijaja kukupa hizi taarifa, sijui unishauri au tujadiliane au unipe ushauri. Hapana. Mimi nimekuja kukwambia ili uende kuwa MC kwenye harusi yangu mimi na Mama Shadia.
Awe mbumbu. Nikawe MC tena kwenye harusi yako ya wewe na Mama Shadia. Mimi sio mjinga. Hiyo zambi si baby baba. Hiyo zambi si baby, si baby hiyo zambi. Yaani ni bora ukatafuta MC sehemu nyingine. Yaani siwezi. Mponji siwezi. Si bora ungeniambia mapema kabla hata yeye hajafika mbali. Watu wameshajua kwamba wewe umemuoa Mage, Mage ndo mke wako. Sasa hivi unakuja kuniletea tena mambo ya Mama Shadia, tena unamuoa Mama Shadia. Kwa nini usifanye toka mwanzo pale pale ulipoanza mahusiano yako pa? Ukamchukua Mage siku ile mlivyogombana ukasema sasa na wao wote wawili. Leo ndo unajua kwamba unampenda huyo Mama Shadia. Leo ndo unajua. Mponji, sitaki kusikiza hizi mgengenge zako, sitaki. Na ukifanya hilo usiwe, yani mimi sitaki tena usije kwangu tena na sitokaa nikakanyaga nyumbani kwako.
Sasa hapo wewe Baraka, ukifanyia hivyo maana yake unaingilia mambo yangu binafsi. Kusema wewe sijui ukifanya hivyo mimi siwezi tena kuwa rafiki yako, hayo ni mambo yangu binafsi. Wewe pokea ninachokwambia. Mimi nimeshaenda, nimeshamuomba Mama Shadia msamaha. Yeye amesema ananifikiria
Na Mage unamwacha wapi?
Jasmine yes atakuwa mke mkubwa, yule mke mdogo imeisha.
Awe.
Baraka, jiandae na harusi. Unaita mambo mengi.
Sasa inawezekanaje?
Ngoja jiandae na harusi baba.
Ah, siji. Mponji kalogwa. Mponji umelogwa. We Mponji.
Shoga yangu, mwenzio nina furaha.
Nini tena na wewe?
Ila yule babu kiboko.
Haya, sasa mimi si nilikwambia yule babu kiboko.
Sasa nitaka nikwambie yule bwana nitaka nimchune, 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 nimchune tena.
Wewe tena huyo? Wewe ndio ulisema ataka sijui ya kuoa, sio wewe?
Amuoe nani? Usichokijua yule bwana mimi simpendi, yani simtaki, simuhitaji. Kwanza sijui namuona kama nini. Yaani hata ile kunioa tu ni vile tu watu ambao nilikuwa nawapenda, mwanaume ambaye nilikuwa nampenda mimi hakutaka kunioa.
Unamaanisha?
Hey, yani niliolewa tu kwa sababu nilichoka kukaa nyumbani, lakini yule bwana simpendi, simpendi. Yaani simpendi mpaka kesho.
Shogangu wewe kiboko jamani. Mimi nikajua Mponji wampenda shoga yangu, ndio maana nakuhangaikia.
Nani? Nani? Tena ndo kwanza alivyokuwa ex. Hapana, siwezi. Yaani simpendi, simpendi. Sasa kwa sasa hivi ananimwagia mahela. Ananipa hela wewe. Na hicho ndo unachokitaka. Ila kitu kimoja tu kinachonikera ni muda wote tu anataka aje, muda wote ananiganda. Mimi hicho kitu sikitaki.
Shoga yangu.
Yaani sikitaki, sikitaki. Mwenzio siku hizi. Kwani unaniona nauza mboga?
Sikuoni kweli shoga yangu sasa hivi, nasema udugu yuko wapi?
Yaani kwa sasa hivi matumizi ya kutosha analetewa.
Jamani.
Nikitaka hiki analeta, nikitaka hiki naleta. Hata akijaga hapa wakati mwingine nikimwambia hebu ingia jikoni nimemisi kula chakula chako, anapika chakula.
Shoga yangu yule babu lakini
Yule babu kiboko.
Mponje alivyokuwa na mkazo yule siku hizi kalainika Mponje.
We! Kwangu mimi, kwa ajili ya babu hachomoki. Kwanza nilivyopanga hapa, yani kama kikiendelea kuwa zuzu. Kwanza kimepanga kinataka kinipe biashara. Kwamba biashara ile ya wapi huko anataka nipe biashara.
Hapo hapo ndo pazuri.
Afu baada ya hapo kashaanza kuniambia sio hata ninunulia kiwanja nijenge. Ila jamani yule babu.
Yule babu noma shoga yangu. Shikilia hapo hapo yani.
We!
Kama vipi twenda mchachua tena kidogo. Kwanza kuna kitu nimekumbuka. Kuna dawa moja yule babu bado hajakufanyia. Hapo amka twende sasa hivi leo hii tukamuongezee hiyo dawa.
We.
Babu alinipigia simu kwamba bado dawa moja tu tukaimalizie leo hii muda huu unavyoongea, amka tuondoke. Na ukimalizia hiyo dawa ni balaa, ni hatari. Mponje yule unavyotaka yani ndo atazidi kuwa unavyotaka wewe.
We.
Hadi kile kinyumba chake bondi anaweka. Nimekaa hapa nakwambia shoga yangu, twende tukamalizie hiyo dawa, so poa kiboko hiyo ndo ya mwisho.
Kwa hiyo hata nikisema sasa hivi nataka uende ukamtimue Mage, anaenda.
Muda huo huo hata hujamaliza kauli kashaamka kaenda.
Basi twenzetu, amka twenzetu sasa.
Amka twende shoga yangu, tusichelewe sana.
Basi twenzetu.
Hamna shida, tuamka twende sasa hivi.
Embo.
Mume wangu, mume wangu.
Mage. Wewe una shida gani wewe? Si tushaongea ndani kule unanifuata mpaka huku, una shida gani?
Sio hivyo mume wangu, sasa umebadilika sana. Yaani umebadilika huko kama zamani mume wangu. Kwa nini?
Mimi nimebadilika. Mimi nimebadilika. Mimi na wewe nani amebadilika?
Mimi?
Wewe ulikuwa unaitwa Mage, sasa hivi unaitwa Jasmine. Wewe ndio umebadilika. Mimi ni Mponji na mpaka sasa hivi ni Mponji, sijabadilika. Wewe una mashida gani wewe?
Yaani mume wangu mpaka unaniita mimi mbwa? Yaani nilichobadilika nini? Wewe ndio umebadilika, unarudi muda unaotaka, unafanya unachojisikia, haunijali kama mkeo kama zamani.
Nyamaza! Acha kunipangia. Unanipangia pangia kitu gani? Nakwambia hebu rudisha akili yako ya Mage. Acha kunipelekea. Au ni ujoji uzito unakupelekesha pelekesha.
Mume wangu.
Una na mambo kibao. Hebu naomba uniache. Kuna sehemu sasa hivi nawahi, kuna mtu na miadi naye ya muhimu kuliko hata upumbavu unaongea wewe hapa.
Mume wangu.
Badilika. Kama ni mimba ndio nakuchanganya hivyo, jicontrol, sawa? Badilika, nakuomba sana. Iwe mwanzo na mwisho. Tukishaongea ndani tumemaliza, sio tena unanifuata mpaka nje huko. Usitaki unipande kichwani mimi. Wewe mtu unakuwa mpumbavu mpumbavu kitu gani?
Labda fungu langu halijapangwa bado, niache kulazimisha, yatakuja kuniua. Mkono mtupu au lambwi, haikupangwa uwe nami, nache kulazimisha visivyowezekana. Labda fungu langu halijapangwa bado, niache kulazimisha, yatakuja kuniua. Na imefikia tamati, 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 nimeshindwa, sitaki tena.
Asa. Nakumbuka mbali sana.
Mimi ndo zaidi.
Unakumbuka enzi zile tunakutana, ulikuwa unaogopa ogopa, sijui ulikuwa unaogopa nini?
Bashadia,
Mpenzi wangu.
hivi ukiwa uko na Mage unajisikia kama unavyojisikia ukiwa na mimi hapa?
Ajira. Kusema ukweli, nikiwa na wewe najisikia amani kabisa, burudani. Sijui Mage ilitokeaje. Unajua namchukia
Kweli?
Mage, sitaki hata kumuona, ila basi tu.
Kwa hiyo unataka kuniambia ni ukiwa na Mage yani hujisikii chochote, yani unakuwa huna amani, huna furaha au?
Yaani sio tu amani, furaha, hata hisia zenyewe zimekata.
Basi sawa. Basi lini sasa utamuondosha jamani?
Ajira, mpenzi wangu, Mage ana muda mrefu pale, nitamuondosha Na wewe ndo utaenda kukaa pale sasa.
Sawa, mimi nitafurahi mwenzio. Nimekumisi, nimekumisi sana. Kweli.
Mimi mwenyewe nimekumisi pia. Sawa.
Nimemisi mambo yako.
Mimi nimemisi kila kitu chako.
Kweli? Ila Bashadi wewe. Jamani.
Kitambo nakumbuka zamani. Siku ile tunakutana. Nakumbuka kila kitu ujue. Sijui ulikuwa unaogopa nini.
Jamani, yani mimi nilikuwa nikikuona moyo unaenda mbio.
Ah.
Bashadi ya kipenzi, ambao unakuwa mzito kwenye hilo swala hilo jamani, au hujanimisi?
Mashadia. Sijui nikwambieje, sijajua kwa nini kuna uzito kwenye moyo wangu kufanya hicho kitendo na wewe tena.
Mkono mtupu au lambwi, haikupangwa uwe nami, na cha kulazimisha visivyowezekana. Labda fungu langu halijapangwa bado, niache kulazimisha, yatakuja kuniua. Na imefikia tamati, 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 nimeshindwa, sitaki tena.
Ila tutafanya tu, kama tumeweza kukaa hivi, hatuwezi kushindwa kufanya hicho kitu. Usijali.
Au unanijaribu? Haukuja kwa kumaanisha?
Hapana. Mimi nipo serious kuliko unavyofikiria safari hii. Nimekuja ninamaanisha kila kitu.
Sawa.
Mashadia, nataka nikuonyeshe kwamba mimi niko serious. Unajua lile duka langu la Mwenge kule?
Najua.
Wiki hii nakupa wewe.
Kweli?
Nitakupa vitu vingi sana.
Jamani. Yaani hapo ndo naamini umekuja kweli.
We mahaba niue, niteketeze, unidekeze, kwa ubavu wangu mie, nikumbate. Hey, hey.
Wifi,
Bewe.
yani kwangu kadri siku zinavyozidi kwenda mambo yanakuwa ni mabaya zaidi.
Nini tena wifi yangu?
Hivi unajua ujauzito unaenda miezi 11 sijajifungua?
Wifi 11?
11.
Mungu wangu.
Naumia sana. Hafu mbaya zaidi, kakako siku hizi halali nyumbani.
Wifi.
Halali kabisa nyumbani. Huwezi kuamini nikimuongelesha kitu chochote. Unajua anakuwa mkali. Yaani kabadilika, sio Mponji yule unayemjua wewe.
Kakaangu huyo.
Ndugu yangu yuko busy na simu saizi. Yaani utaona tu kakaa na simu anacheka peke yake. Kinachomchekesha ni nini kwenye simu? Chumbani yuko busy na simu. Yaani hanijali, hanijali. Hivyo kuniacha mimi nilale peke yangu na ile tumbo.
Wifi, pole sana. Lakini yote ni vita.
Asante. Lakini nahisi Mponji ana mwanamke mwingine.
Mwanamke mwenyewe ni Hajira. Mwanamke mwenyewe Hajira.
Hajira? Hapana.
Wifi, niamini mimi. Hajira ni lazima afanye mbinu yoyote Pate Mpunji. Asingeweza kukuacha salama kwa sababu ameshuhudia ndoa yako. Hawezi kuendelea kushuhudia ukiishi kwa amani. Ni lazima kufanyie kitu chochote kwa sababu mwanzo alifanya chochote kiwezekanacho mtengane, lakini mpaka mmeoana. Kwa ni lazima afanye juu chini ampate Mpunji.
Mume wangu mimi huyo nayemjua kabisa, aende warudiane na Hajra.
Huyo huyo. Wifi. Hivi ni kama umemsahau Hajira eh? Eh?
Sijamsahau, ila Mpunji sasa nawezaje kurudi kwa yule?
Anaweza sirudi kwa akili zake, akarudi kwa mambo mengine wifi. Kumbuka kwamba kunakuwa na uchawi pia.
Yaani kwa yaani sijakuelewa bado.
Nielewe, utakuja kunielewa tu na utakuja kushuhudia kwa macho yako mawili. Lakini sikia wifi, usiogope kwa sababu Mungu halali, hasinzii kwa sababu yetu. Kama alishindwa mwanzo, hata hili litapita tu na atashindwa na ataaibika.
Kama anafanya ni yeye, ni hatari. Nazidi kuchanganyikiwa.
Usiumie wifi yangu, nakupenda sana, usijali. Lakini nitaenda kuongea na kaka, hayo yote yatakuwa sawa sawa. Twende basi nikakupikia chakula ule. Sawa wifi yangu?
Sawa.
Naomba ule wifi, sawa? Maana umezoea hata ule. Twende basi wifi yangu.
Vai, njoo tupige story huku nje.
Aya.
Chukua tu kiti hapo.
Aya kaka.
Joto, naona Mage ndo anachambua mchele huko eh? Okay. Ndani joto sana.
Sana.
Vipi za masiku?
Nzuri.
Dai, sasa karibu tunapishana pishana. Mara unaingia huku, wewe unakuja, nasikia tu taarifa zako. Alikuja hapa.
Naona maana kila siku nakuja haupo. Sio kwamba tunapishana, mpaka leo hii nimelala hapa. Mbona haukuwepo?
Vai, sasa hivi kazini kwangu kuna kazi, ratiba zimebana, majukumu ni mengi sana. Ndio maana niko busy.
Kaka, leo hii wewe uko busy sana kiasi kwamba huwezi kumjali mke wako.
Simjali?
Haumjali ndio?
Simjali kivipi?
Huoni? Haumuonyeshi mapenzi kama mwanzo, haumjali kama mwanzo. Siku hizi unarudi unavyojisikia wewe. Mimi kila siku nakuja hapa. Muda mwingine nalala hapa, naondoka, muda mwingine naondoka usiku, lakini haupo. Unakuwa wapi?
Kwa hiyo Jasmine ndo anakuambia mambo yangu ya ndani.
Usimuingize humo. Wifi hayumo kabisa. Usije ukaenda kumlalua bure. Yeye hayumo kwenye hii kesi. Tunaongea hawa wawili.
Sasa wewe unajuaje mambo ya ndani kwangu?
Kwa sababu kila siku niko hapa. Nakuja kumsaidia. Huoni kama ni mgonjwa? Yaani haukumbuki hata kama mke wako ni mgonjwa. Eh?
Vai, Jasmine amebadilika sana. Yaani tangu apate ujauzito ni misukosuko tu. Amekuwa jeuri, asikii. Mimi kuna muda naboreka nyumbani kwangu, tunaboreka kukaa kuna muda. Sijui unanielewa? Kuna muda inabidi tu nikakae mbali kuepusha shari.
Siku hizi huoni raha ya kukaa na mke wako, si ndio? Eh? Hivi nini? Jaribu basi kuwa na roho ya huruma. Eh? Imagine ingelikuwa ni wewe, una tumbo kama lile. Eh? Ndio ubebe ule ujauzito wakupe wewe, halafu yeye anakuacha. Anakuangalia na anavyojisikia yeye, ungejisikiaje? Eh? Jiangalie kaka. Kwa sababu sasa hivi Ujauzito wake una miezi 11. Eh? Kabla ufikirie mnafanyaje ili aweze kujifungua, wewe ni kazi ni kusua mpatu. Hata ujali.
Vai, tuachane na hizi mada kwa sababu hazina msingi wowote. Hazina msingi, hazina mbele wala nyuma, hazina mashiko.
Kwa hiyo unamsaidiaje wifi ili aweze kujifungua? Unajua miezi ishapita.
Jasmine amepitiliza miezi 11 na kwa sababu ya imani zake potofu. Yule ni mwanamke wa kijijini, anawaza tu ushirikina, anawaza tu uchawi. Ange relax, angeshajifungua.
Kaka, uchawi upo na unafanyika, unatendeka na upo duniani. Sijui unanielewa? Kwa nini usimuelewe? Yeye ndo anajisikia, yeye ndo anasikia. Alafu kweli walisema kuwa kidonda kikiwa kwa mwenzio hawezi kusikia maumivu yake. Ni kweli, nimeamini. Eh? Yeye ndo anajisikia anaumia kiasi gani?
Vai, hem tuachane hayo mambo. Twende kwanza tukale pika pika zake ubwabwa sijui huko, twende.
Dunia sio mbaya, la binadamu wamekuwa na roho mbaya. Unaweza ukachukiwa na kuna baya ulowafanyia. Unaweza ukachukiwa na kuna baya ulowafanyia.
Hey, hey.
Katoka katoto gani hako jamani? Yaani wewe na wakike.
Hakika mimi nataka.
Mungu atakupa tu wifi yangu. Wifi, niliongea na Mponji. Lakini kuna kitu nimekigundua wifi yangu.
Kitu gani?
Sio akili ya Mponji. Hayo yote anayoyafanya sio akili yake.
Ati mtu anaonekana kabisa anafanya makusudi yule.
Nakwambia ukweli. Hafanyi makusudi na yeye hajui nini anakifanya. Lakini wewe kama mwanamke, huu ni wakati wako wa kusimama kama mwanamke, umuokoe mume wako.
Sasa mimi nitamuokoaje?
Hapo hapo. Mimi ninachokushauri, tumwombe Mungu. Hata mimi nitakusaidia. Hata kufunga, tutafunga kwa ajili ya hili. Kwa sababu inaonekana kabisa kuna nguvu ya giza imejificha nyuma ya hili.
Maskini mume wangu.
Lakini usijali, atakuwa sawa kwa sababu nguvu za giza huwa hazidumu na wala hazijawahi kumshinda Mungu. Hivyo tutadumu kwenye maombi, yeye atakuwa sawa na mtarudia kufurahia mapenzi yenu kama mwanzo.
Tashukuru Mungu.
Yeah. Unataka nini nikakupikie?
Ugali na mlenda. Hapo utie karanga iko la.
Singesema basi hata ubwabwa.
Baba hata sitaki, afu mlenda ukole karanga.
Basi naenda.
Ah.
Hey, hey.
Jasmine, kwa nini unanizuia mlangoni?
Mume wangu, Leo si ndio siku ambayo hamwendi kazini? Mbona tena unaondoka?
Usikalili kwamba kwa sababu siku fulani huwa siendagi kazini basi ndio kila siku. Mimi leo kuna kazi naenda kufanya, naomba unipishe.
Mume wangu, najua hiyo sio akili yako. Sio akili yako kabisa. Mume wangu, najua unanipenda sana. Tena sana. Ila mambo yote ambayo yamekupata mume wangu, muda si mrefu yatakoma na utarudi kwenye hali yako ya kawaida. Nakupenda sana mume wangu. Kama kitu ambacho naenda kufanya hakina madhara kwenye ndoa yetu. Nakutakia kila la heri. Mungu akulinde, akupe nguvu, uende salama mume wangu, urudi salama. Nakupenda sana, tena zaidi ya sana. Enda, ukirudi utanikuta mume wangu. Sawa.
Unatamani usingezaliwa, unaiona chungu dunia, wanakusema umefulia kwa matatizo unayopitia. Kuna muda unakata tamaa, unajiona hauna maana, kisa unashinda njaa.
Nayahisi mapenzi.
Bashadia, sehemu yenyewe ile pale tushafika basi, twende basi.
Natamani kubaki nawe leo. Nikibaki nawe hata mtoto pia atafurahi.
Sawa. Sinarudi kwani naenda kufa, safari sio kifo.
Sawa mume wangu, kama unakoenda sehemu salama, nenda. Mungu akulinde, akutangulie, akupe nguvu, uende salama na urudi kwa mimi mkeo salama. Unaweza ukaenda.
Bashadia. Bashadia. Na sijui unawaza kitu gani bwana. Hebu twende basi, tushafika.
Mashadia, naomba tuahirishe, tafanya siku nyingine.
Bashadia bwana, mtwende basi, sehemu yenyewe ndio ile pale, tushafika, mtwende basi. Bashadia, twende basi.
Naona kama siko sawa.
Ujue hii siku tuliipanga na tumeiteua kwamba leo ndo siku yenyewe. Sasa wewe inakuwaje wewe tunafika hapa afu na unagaili? Sikuelewi.
Naomba tuahirishe, tutafanya siku nyingine.
Naona kama unasuasua, kwani umemwagaje Mage?
Mage nimemwaga kama naenda kufanya kazi.
Sasa shida iko wapi? Ushamwambia umeenda kazini, shida iko wapi? Ndo kazini, twende, twende basi. Twende basi Bashadia.
Mashadia, najua nimekutoa mbali na ushajitengeneza kisaikolojia kwamba tunakuja kufanya kitu fulani, ila naomba uniwie radhi, siwezi. Hapana, siwezi. Usijisikie vibaya, siwezi kwa leo. Naomba tuahirishe, tafanya siku nyingine.
Bashadia, twende basi.
Tafadhali Mashadia, kesho nayo usiku.
Twende basi Bashadia. Twende.
Please, please, please. Please.
Usijisikie vibaya basi. Twende afu tutaongea.
Kwa utaka kuniambia Bashadia kuomba kote ule msamaha. Nisamee mama Shadia, oh sijui nimekumi sijui. Haya yako wapi? Ulikuwa unanijaribu. We muongo wewe.
Mama Shadia, sikukuomba msamaha kiuongo, lakini siko sawa. Turudie tu hapa, tusiingie humo ndani.
Hem twende basi Bashadia, hem twende basi.
No.
Twende.
Mashadia. Naomba twende afu tutaongea, tutoke eneo hili hapana. Naomba turudi.
We mahaba niue, niteketeze unidekeze,